Drama queen wa Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla tuseme, hususan Tanzania, Gigy Money ni miongoni mwa mabinti wa dada ambao huwa hawaishiwi vituko na mdomo wake unavyomtuma kuzungumza ni vyovyote anaweza akazungumza. Ni miongoni mwa watu wema sana pindi atakapokuelewa, lakini ni changamoto kubwa pindi ambapo moyo wake usipokukubali. Gigy Money amekuwa kwenye headlines mara baada ya kumshambulia na kumpandia juu Harmonize, huku akizungumza maono yake kuhusiana na Harmonize. Yeye kwa ujumla anasema haoni chochote kikubwa kwa Harmonize ambacho kinaweza kikamfanya Gigy Money awe juu zaidi, kwamba eti akifanya ngoma na Harmonize inaweza ikamkuza. Lakini chanzo ni nini? Unajua ni kwa nini Gigy Money amekuwa akimzungumzia hivyo Harmonize? Basi ungana nami katika hii video sambamba kabisa nikikujulisha chanzo cha Gigy Money kuzungumza maneno hayo ama kumvaa Harmonize. Naamini hujambo na unaendelea vema kabisa. Mambo vipi? Karibu katika mwendelezo wa habari za burudani, matukio na habari mbalimbali. Hapa ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya kupata habari hizo, na mimi ni Mr. Hatua. Karibu. Ni muda sasa tumeshuhudia tukiona Gigy Money akiwa supportive sana katika upande wa WCB. Muda mwingi amesema Diamond Platnumz, he's just like a brother to her, yani kwamba ni kama kaka yake, ni miongoni mwa watu ambao wanajua hustling zake, lakini pia anaheshimu uwepo wao na anasema ni superstar in Africa kwa upande wake yeye. Sasa Gigy Money ni miongoni mwa watu ambao walialikwa, tuseme walikuwa jirani katika zile performance za show ambazo zimefanyika weekend hii jijini Dar es Salaam, mara baada ya kubananishwa ama kuunganishwa na mics tofauti tofauti za wasanii. Alifunguka mambo mengi sana, lakini akaja kufunguka mambo mazito zaidi mara baada ya kuulizwa kuhusu kwamba hana mpango wa kufanya kolabo na msanii yeyote wa kiume nchini Tanzania. Yeye alisema kwa sasa haoni, hana mpango huo, isipokuwa ataendelea kujipush, atafanya mwenyewe, lakini pia ataendelea kufanya kazi na wasanii wengine wa kike, hivyo kazi itaendelea kwenda. Hafikirii kufanya kazi na msanii wa kiume kwa sasa. Wakamuuliza vipi kuhusu wasanii wa kiume, maana wapo wengi wakubwa ambao wanajulikana. Sasa hapa ndipo kilipoanzia kisanga mara baada ya kutajwa jina la Harmonize. Alisema wasanii wakubwa wapo wengi sana kama Diamond Platnumz. Sasa mkiniambia kuhusu Harmonize ni mawazo yenu ninyi, mnataka kujilazimisha kumuona Harmonize mkubwa kiasi hicho. Anasema yeye haoni ukubwa kwa Harmonize, anaona ni kama msanii kama yeye. Anasema nikimnukuu, anasema tatizo ninyi mnamuona Harmonize mkubwa kihivo, mimi namuona Harmonize level zangu tu, so siwezi kufanya ngoma na Harmonize nikitegemea anaweza akanitoa kwenye maisha yangu. Anasema Harmonize he is good kwa nafasi yake na kwa maisha yake, anaweza akafanya na kupambana, ama anaweza akafanya muziki kwa faida yake yeye, inaweza kumsogeza yeye, lakini si kwamba mimi nikifanya na Harmonize basi itanisaidia kunisogeza. Lakini bado akaendelea akasema si kwamba sifanyi kazi na wanaume, nimefanya kazi na Lava Lava. Hivi Lava Lava sio mkubwa? Anasema yeye anaamini Lava Lava ni mkubwa na ndio maana akafanya naye ngoma. So hata hivyo amefanya ngoma na Lava Lava ambaye pia ni msanii mkubwa kabisa, so si lazima afanye na Harmonize. Na kikubwa zaidi yeye anasema haoni ukubwa wowote wa Harmonize, na ametolea mfano zaidi, anasema Harmonize mimi nimemuona tangu akiwa anatoka, ndipo akamwaga story sasa ambayo wengi huenda wakaconnect kwamba huenda ndio ikawa chanzo cha yeye kuona Harmonize ni mtu wa kawaida, kwa sababu anasema tangu anatambulishwa na Diamond Platnumz, tangu anatolewa, Diamond anatuomba sisi tucheze clip za nyimbo za Harmonize ili Harmonize aende viral. Kwa sisi ndo tumechangia kumkuza Harmonize. Na anasema kipindi hicho Harmonize hajulikani, hakuna anayemjua, anakuja na nyimbo zake, sisi tayari mimi nishakuwa Gigy Money, niko pale, jina langu lipo. So habari za kuniambia Harmonize anitoe inakuwa ni uongo, kwa sababu mimi mwenyewe nimechangia kumtoa Harmonize. Anasema mimi namuona Harmonize ni msanii wa kawaida sana, lakini ninyi ndo mnaomuona Harmonize ni msanii mkubwa. So kwangu bado ataendelea kuwa msanii wa kawaida na sitarajii ama sioni kama anaweza akanitoa. Speaking of the level za kimataifa, yeye anasema anamuona Diamond Platnumz. Sasa hapa wanazengo ndipo walipokuja kukusanya dots zaidi kwamba recently Gigy Money amekuwa upande wa Diamond sana, kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana support Wasafi, ni timu Wasafi, kwa hawezi akakubaliana na Konde Gang kwa sababu lolote ama chochote kinaweza ikajitokeza kwa upande wake, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine sidhani kama ni kweli sana, ila ukiangalia historia kwa tangu kipindi Gigy Money amefungiwa akiwa na Wasafi, so yuko under Wasafi, na most of the time anasema the best artist kwa Tanzania yeye kwa upande wake ni Diamond Platnumz. Na alivyoulizwa kuhusu Ali Kiba akasema hana ubaya wowote na Ali Kiba na wala hawana uadui, lakini alireact kwenye issue ya Shilole kwa sababu hiyo issue imeshawahi kumkumba kwa Ali Kiba, kwa akahisi ni mchezo tu wa Ali Kiba. Issue gani? Anasema yeye amewahi kukataliwa na Ali Kiba, na anasema ame make clear kwamba si kumkatalia kimapenzi, kwa sababu anasema hajawahi kuwa mpenzi wake yeye mwenyewe kwa kinywa chake Gigy Money katamka, na anasema kitu kilichomfanya awe emotional sana kwenye issue ya Shilole ni kwamba yeye Ali Kiba aliwahi kumkataa kwamba hamjui wala mfahamu wakati walikuwa wanafahamiana na wanajuana vizuri. So anasema hicho kitu kilimfanya ajisikie vibaya na alipandwa na hasira sana. Kwa alivyokuja kuona tena amekataliwa Shilole kwamba hakualikwa, anasema nilijisikia vibaya sana kwa sababu hicho kitu kimeshawahi kunikuta. Lakini speaking of Ali Kiba, anasema he's a good musician na naye anafaa kwa wakati wake na mashabiki zake. Na kikubwa alichokisisitiza Gigy Money anasema kama tunamuuliza maswali ama kama tunamfuatilia yeye, basi tuulize maswali yanayomhusu yeye, lakini pia tufuatilie muziki wake yeye. Kama tumeanza kumfuatilia juzi, basi pia tuendelee tumfanye kama mtu tunayemfuatilia na sio kumtumia ama kutumia jina lake kupaisha wasanii wengine, akimaanisha kwamba tusitumie jina la Gigy Money kumpa promo Harmonize. Je, wewe unahisi ni kweli Harmonize anaweza kala promo kupitia jina la Gigy Money, au pia Gigy Money anaweza akamchukua Harmonize kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia jina lake? Comment yako itakuwa na umuhimu sana hapo chini. Lakini ukweli ni kwamba kwa namna muziki unavyoenda, twende mbele turudi nyuma, Harmonize si msanii wa kawaida tena kwa Tanzania, iko wazi kabisa. Haimaanishi kwamba hakuna wasanii wenye uwezo, wapo wengi sana na ambao wanamzidi, ila speaking of fame na ishuka hizo hapo, Harmonize saizi ana wafuasi wengi, lakini pia anafuatiliwa kwa ukaribu zaidi. So uko sahihi Gigy Money, wewe ni msanii mkubwa na ni mkubwa zaidi, of course ana followers zaidi ya milioni 5 katika ukurasa wa Instagram kwa sasa. So ni mtu ambaye anaweza kuwa na influence kubwa sana kwa jamii, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaweza likamfanya akawa na uhakika wa kuzungumza hilo alilozungumza. So ni msanii, Harmonize ni msanii kama wasanii wengine, na pia ni msanii kama Gigy Money. Ameshamaliza hivyo, nadhani majibu na judgment tunaiacha kwenu mashabiki. Dondosheni comments hapo, ninyi ndo mnajua Gigy Money yupo level gani na Harmonize mnamweka kundi gani. Kushare na ndugu jamaa na rafiki si mwiko, unaweza ukashare naye video yetu, lakini pia kucomment hapo ni jambo la msingi zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapo, usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele atakayokujia. Na mimi ni Mr. Hatua na hii ni Hatua TV.